Oh, nimekuwa busy this week. I've not post so many videos. But ule hizo hati unaona nazipost hivyo. Hizo nazirecord alafu naziacha hapo ndio nazipost. So I want to address Alfoga Classic TV. Alfoga Classic TV. Alfoga Classic TV. Unajua, this is the most poor job you have done. This is the most poor job you have done. Hauna akili ya kusoma akili ya mtu, hauna akili ya kufikiria vizuri, ya kufikiria faster faster. Tena hauna akili ya kuona kitu ambayo itakuumiza mahali huoni. This case will end up utabaki kwa shida. Wewe utabaki kwa shida. Let me tell you the reality. Number one, have you reported this case to police station? That's my first question that I want you to answer. Two, wewe ulipigiwa simu na huyo mama. Huyo sio KDF. I know KDF and ugaidi enyewe. Alikupigia simu ende musanitize yeye na bwanake. Pale akiingia ndani apata yule jamaa na towel. Mmekaa kidogo kidogo, mtoto akakohoa kule. Wewe huoni kama hii ni deal? Kwa sababu kusema kweli, mwenye alikuwa na makosa ni huyu mwanaume. Maybe inaweza onekana yeye ndiye alikuwa na makosa juu walikuwa mmepanga hii maneno. Wewe huwezi ona watu kama wako kimoja. Ya kwanza, ya pili, wewe wakati yao huyu mama alikuwa anachukua watoto, alafu wewe unatoka na idea ya kuwafuata. Wewe ulikuwa unawafuata kama nani? Ulikuwa na serikali. Inu hata ukienda kwa court, wewe unabaki. Wewe unabaki, lazima utabaki. Na utafungwa. Kitu kama hii imetendeka. Wewe kama mtu ambaye ulienda kuexpose hawa watu, hata kama ungeenda hapo, ingekuwa maybe hatungejua kitu inge happen hapo. Hatungejua kama huyo mama angeua watoto because haukuwa anaweza kuwaua juu ulikuwa na record, which is true. So maybe haungeenda, huyu mama angekutafuta, hatungejua kitu kilikuwa kinaendelea. Na kama alisa kutafuta, why can't you do your job like a professional person? And why can't you do your job the way Jay did it, Joyce do it, Riaga, Rangulo, Chisaka, Dave, Sitano, Samaritan, huh? Angie B. Why can't you do this your job like that? And you just do it professionally. Hmm? Saa hii mali hiyo kitu imefika, hao watoto wakiuliwa, sisi hatutaki mambo mengi. By the way, I myself, I don't want dramas. Is either you tell us where the children are or face the law. Huyo mama na we nyinyi nyote, especially you, manake hii kitu kama hii imetendeka, why can't you go and report this matter? Hmm? Manake yule mama instead of a deal na bwanake, yeye ameacha na deal na hao watoto bana, watu wako innocent, amedanganywa tu na pesa. Eh? Wewe ungechukua polisi wawili uweke kwa gari ufuate huyu mama pole pole. Sasa mama ulisema watoto wako OC. Sasa ile pale msituni ni OC. Sasa is too late. Hao watoto ungewasave pale walikuwa wanatoka kwa nyumba. Ungewasave na hapo. Na mwishowe hao watu watakuua. Manake wewe ndio kuna kila the evidence. They will kill you. They gonna kill, shoot you, my friend.
If they can't suit you, then watakuwekea makosa ngine mbaya sana. Mimi siwezi kukudanganya, mimi nakwambia tu real. Hata yule ya nani si nilikwambia itakuramba. Ile Baba Derrick, si nilikwambia kana nikakupigia simu nikwambia hii case mali inaelekea itakuramba. Haiko kuramba ama ilikuramba? Ili kukula. Sasa hivi nyuma hii inaendelea, hii pia itakuramba. He said they will give your wife problems, your wazazi problems, ama you yourself problems. Mimi saa zingine nakaanga chini nafikiria, kwani wengine wanga wanafanya kazi aje? Na up to now you have not reported that case. Unajua huyu mama anajiita KDF is going to surrender. Alafu yeye ni mkora. Mbona anatumia ID mbili? Mbona ako na ID mbili na jina tofauti tofauti? Is there anything you realize wrong with this woman? This mama anauza kidney ya watoto, ya watu. And I'm very sure wale watoto wanatolewa kidney. Mali wako najua wanatolewa kidney. This woman must come to book. Husband, especially husband also must come to book. Mbona anapeleka watoto wa shule nyumbani kwake na yeye ni ofisa? Kwanza najua saa hii is panicking. Najua hii case itakuwa ngumu. So for those two officers to be safe, KDF and DCI to be safe, they must interfere with Alfoga evidence. That's what they are going to do. They are going to interfere with Alfoga for them to be safe. That's what they are thinking right now. Sasa hiyo sionieleze nimejua aje. Hiyo nimesana kwa akili yangu and according to my investigation through watching. Oh, mimi let just pray for Alfoga. Mimi kama utaona hii video, change. Big, I drop out this case. Leave huyo DCI afuatilie hiyo case. La sivyo nitakupea gharama na wewe jue wewe bili ya yule mtoto hospitalini wewe ndio utalipa. Itakupea gharama, my friend. Kwa sababu the way you handled that case, you handled it poorly. Otherwise, let's meet to the next episode for more information about this matter. Kuna watu wanawanga wanatembea wakiuza maperfume. Don't dare, usinuse perfume ya mtu yoyote. Enda ununue perfume kwa duka. Saa hii wanaotembea na hizo perfume, ukishanusa hivi wewe unachanganyikiwa, unakuwa confused, wanakuchukua, wanaenda wanakukata, wanakutoa figo. Sana sana wapenda mama wa mama. Usiruhusu.